Zamani katika makanisa zilizopita huko mbele, lakini huko zile zingine zingali vile, ulikuwa unakutana mtu akipata tu tatizo, ile tatizo itakuwa ya kanisa mzima. Haleluya! Mtu akiingia muhopitali, hakuna mwana anajilipia fakturi yake mkanisa. Kanisa itakotize 100 francs, 100 francs, 100 francs mpaka baneneza ile fakturi, banaenda fani banaenda kamata mtu wao. Mais leo ukipata probleme ni yako, ukipata raha ni yako. Hiyo sio upendo ya waenda mbingu. Bwana tuwasaidie. Kwanza utashindwa enda angalia mtu mweko mgonjwa, ndio utatosha mili francs kufanya fakturi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama si wote tuko viungo vya mwili mmoja, sasa juu ya nini hatupendane? Nani mnagusa mulicho hapa? Haleluya. Ama okay, mimi na yaka mote tika niguse mulicho. Nani mwenye ibu lishakaingia mulicho? Nini nafanyaka action ya kwanza kwa mwili? Bwana Yesu asifiwe. Yenye nafanyaka action ya kwanza ni hii mapaupière. Haleluya. Ndio inafanyaka action ya kwanza, kisha mkono inafanya nini? Ina intervenir. Haleluya. Licho inatosha nini? Inatosha machozi, unasikia mwili yote inapita hapo maumivu. Lipona inakamatisha walikamashi, na mimi niko hapa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Una comprendre mwili juu ni mwili umoya na viungo viko tofauti. Sasa kiungo kimoya kikipata tatizo, ni mwili mzima ndio unapata tatizo. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini sie kama vile viungo vya mwili, yaani Yesu Kristo, hatuwezi pendana kwa ile namna? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa jirani umwambie, jikaze.